Karibu sana kwenye tetesi za soka Ulaya, leo ikiwa ni siku ya Ijumaa ambapo tunaambiwa Arsenal yampa Saliba mkataba mpya, Real Madrid yamfuatilia. Sasa karibu tuangalie yale ambayo yamewekwa zaidi hapo kwenye tetesi za soka barani Ulaya, leo ikiwa ni siku ya 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Hii ni Talent Media, mimi ni Ali Saleh Mshana. Klabu ya Arsenal tunaambiwa imempa beki wa Ufaransa William Saliba nyongeza ya kandarasi ya miaka 5 huku ikiendelea kujadili na kujadiliana na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 ambaye mkataba wake wa sasa unakamilika 2027. Real Madrid nao wanamfuatilia hali ya beki huyo wa kati, ama unaifuatilia hali ya beki huyo wa kati. Sasa Liverpool nao ina imani kuwa inaongoza katika mbio za kumsajili beki wa Uingereza Marc Guehi mwenye umri wa miaka 25 msimu ujao wa kiangazi, wakati mkataba wa beki huyo wa Crystal Palace utakapoweza kutamatika, na wanaandaa dau la pauni milioni 87 kumsaini winga wa Bayern Munich na Ufaransa Michael Olise mwenye umri wa miaka 23. Lakini mgombea urais wa Benfica Joan Noronha Lopez anataka kumsajili kiungo mshambuliaji wa Manchester City Bernardo Silva mwezi Januari endapo atachaguliwa, na tayari amefanya mazungumzo na mchezaji huyo wa kimataifa wa Ureno mwenye umri wa miaka 31 ambaye mkataba wake unamalizika msimu ujao. Sasa Besiktas wanakaribia kufikia makubaliano ya kumsajili winga wa Ureno Jota Silva mwenye umri wa miaka 26 kutoka Nottingham Forest. Taarifa nyingine zinatuambia kwamba winga wa Colombia Luis Diaz mwenye umri wa miaka 28 alitaka kuondoka Liverpool msimu uliopita na The Reds ilipendekeza wabadilishane na mshambuliaji wa Manchester City Julian Alvarez mwenye umri wa miaka 25, lakini Mwargentina huyo alijiunga na Atletico Madrid wakati Diaz sasa yuko pale Munich. Au sio? Matias atasafiri hadi Monterrey kwa uchunguzi wa afya baada ya kupewa ruksa ya kufanya hivyo na klabu yake ya Athens. Lakini Juventus inamfuatilia mshambuliaji wa Atalanta Ademola Lookman mwenye umri wa miaka 27 na anayeongoza orodha ya wachezaji wanaopigiwa upatu kumrithi Dusan wa Serbia mwenye umri wa miaka 25 ambaye anatarajiwa kuondoka katika klabu hiyo ya Serie A. Mshambuliaji wa Manchester United pia na Uholanzi Joshua mwenye umri wa miaka 24 ni miongoni mwa wanaolengwa zaidi. Inter Milan bado wanavutiwa na kiungo wakati wa Ufaransa Manu Kone na nia yao ya kumsajili mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 24 inachochewa na hitaji la Roma kutafuta pesa kutimiza sheria za matumizi za fedha. Lakini kiungo wakati wa Chelsea na Ureno Dario mwenye umri wa miaka 20 amefanyiwa upasuaji wa jeraha la paja na anaweza kuwa nje kwa muda usiopungua wiki 12. Mimi kwa hapo nahitimisha tetesi za soka leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa, siku ya 9, siku ya 12 kumradhi ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Hii ni Talent Media, mimi ni Ali Saleh Mshana. Bye bye.